Majirani warembo wa Tanzania waliojibu mapigo ya NickiMinajPoseChallenge. Yaani watu hamjapitwa na hii challenge, kila mtu kaja na lake. Tukianza na Muki wa Jua Kali, wow, yupo juu ya 3 dumbbells, moja, mbili, tatu. And all this is possible ukitazama behind the scene, alikuwa na support ambayo imemsaidia kupata the balance ili kuachieve the challenge. Yaani usipokuwa na watu karibu yako wakati unafanya matendo ya kishujaa namna hii, inaweza ikala kwako. And next tunaye Wajina Judith. Judith ni mtu wa mazoezi, so I would expect kwamba it's so easy for her to achieve this. Adija wa Wasafi FM naye kajibu mapigo ya NickiMinajPoseChallenge. Then we have ambao wametumia nafasi hii ya trending challenge kutangaza bidhaa mbalimbali including Nana Dolls, Army Girl anatangaza nguo anazouza akiwa juu ya dumbbells mbili. And so far Curvy Girls wame show up including Nifa, ingawa kwa yeye kuachieve this challenge it was an activity. Inaelekea lilikuwa zoezi refu sana. Ukiangalia behind the scene, amepanda juu ya dumbbell moja, lakini amejaribu na kujaribu na kujaribu mpaka akapata the results ambazo tunaona anatamba nazo. He majirani, msije mkaumia jamani, maana this challenge does not look easy but it looks fun. Haya majirani, mwingine ambaye amenifurahisha sana kwenye hii challenge ni Shamsa Ford. Yeye amefanya juu ya kiti but it looks like she was having fun.
Tayari mume wangu.
Eh? Eh?
Mungu yuko na wanawezaje?
Ndo mambo ya Nicki Minaj hayo au?
Si imetosha, nimewakilisha.
Jamaa, eh, umefanya nini?
Nimewakilisha.
Umewakilisha? Eh?
Majirani, Nicki Minaj challenge keeps on trending. Niambie kati ya hawa ladies nani amebamba zaidi? Kailipa hii challenge kwa hela yote, hatumdai hata chenji, na nani amekufurahisha kwenye hii challenge? Bye.